Mama Dangote amejitokeza hapa kwa Esma baada ya Esma bwana kuwa ameposti hii video akizungumza na Mama Dangote kumuomba kuwa naomba Mama Dangote amfundishe kupika vitumbua na mazungumzo hayo yalikuwa ni haya hapa.
Hello, habari zenu jamani. Kesho ni siku yangu ya Mama Dangote aliniahidi atanipikia vitumbua kwa sababu mimi sijui kupika vitumbua. Kwa hiyo kesho Mama Dangote ni siku yake ambayo atakayenifundisha kupika vitumbua. Alishawahi kunifundisha, sikufanya vizuri, lakini kesho namuomba tena anifundishe kupika vitumbua. Sasa nampigia hapa nimsikie ataniambiaje, kwa sababu mara kwanza nilimzingua, sikupika vizuri. Halo Madangote, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Sasa nataka kesho unifundishe kupika vitumbua. Uko free?
Hey. Yeah.
Uko free eh?
Mhm. Tukukandia au unakuja kukanda mwenyewe kesho?
Eh?
Kwa sababu ukitaka kesho kaenda kupika kesho, inabidi lazima tu nani ya sasa hivi tuumue jioni usiku.
Ufanyaje?
Tukoshe, tuweke.
Ah, mkoshi. Ili ehe. Kwa hiyo mimi nataka nipike na maharage.
Uweke.
Kwa hiyo mwambie nani Naomi aweke na maharage kabisa yeye au Hassan.
Asante.
Kwa hiyo kesho nataka mnifundishe kupika vitumbua.
Wewe sio kuchagulie mchele nani, inabidi jioni usiku au nani waukoshe wauloweke.
Vipi, mbona unajinani nani? Ujala nini?
Ah, nimechoka, tunasikia usingizi, chezea viazi na maharage. Ah, viazi na nini na karanga.
Viazi na karanga na chai.
Mm.
Basi okay, hamna noma. Mimi najiandaa kwa kesho kupika. Kwa hiyo kesho tunaenda kupika madale, si ndio? Halo?
Sawa.
Basi haya.
Oh,
Hamna noma.
baadaye.
Okay, leo mnapika nini? Nije kula?
Hatujajua unataka nini.
Mimi mkiniambia ugali kila siku fresh. Mimi napenda ugali.
Tupike sisi wetu ugali na samaki za ukaanga
Na tembele.
na tembe. Eti tembele zipo? Yapo kidogo, au tupike na nani na majani ya maboga tuchanganye na, au tupike majani ya kunde, sijui majani ya maboga yanachanganywa na majani ya kunde. Bi Mwajuma atatupikia mboga ya nazi.
Sawa, mwambie tu, Mwambie Bi Mwajuma asije akatuchanganyia kama siku ile majani ya maboga akaweka na tembele, mwambie hatutaki.
Au tupike matembele madogo. Ah, ile fence. Alafu siku watu watupikie nani kebichi na nyama, si tule ugali.
Sawa.
Unasemaje Hassan?
Hamna noma.
Kebichi na samaki unachanganya?
Kebichi na samaki vipi? Wapi?
Itakukaa.
Huyo huyo anapenda samaki. Mwambie kuna nani kwao Iringa vipo samaki kuna hivi Iringa kuna nani, kuna bahari kweli?
Msikie Esma.
Iringa kuna bahari, unapenda samaki?
Niliwapikia wangekula kama nataka leo tufanye hivyo.
Sawa.
Kwa sababu ya kula nyama.
Walikula siku ile mpaka wakawa sheria baya wamesema wakalichukua mpaka wakaondoka nalo.
Nalo studio.
Sio walienda nalo hapo walitia kwenye container.
Haya, ukija usisahau hicho kikontena.
Sawa, kikontena gani tena? Kikontena gani tena?
Ukabebea.
Mau jana umebebea vitumbua.
Kunibadilishia.
Sawa, sawa.
Tena. Sasa huko na kunichukulia na nini ile dude kunibadilishia.
Sawa. Okay, bye.
Bye.
Majibu mmesikia Madangote kama mnavyosikia hapo. Haya. Ngoja tuone kesho tunapika vitumbua na mpishi nitakuwa mimi.
So So Esma akaandika kwamba hapa jamani, hizi sura zetu bila filter bora wametuwekea tujifilter wenzangu. Anasema haya, napiga simu kuomba kufundishwa kupika vitumbua kwa Mama Dangote, tusikie majibu yake, atakubali ama atakataa. Sasa Mama Dangote bwana amekuja hapa na kutia comment kwa sababu alikuwa hajui kama Esma anamrekodi. Unaona bwana, Mama Dangote alikuwa hajui kama Esma anamrekodi. Kwa hivyo ameshangaa kweli kweli kuona Esma kaposti video akizungumza na Mama Dangote, wakati Mama Dangote alikuwa hajui kama Esma anamrekodi. So hapa Mama Dangote amekuja na kusema kwamba we fala, kumbe yani umenirekodi, mjinga sana wewe. We fala, kumbe yani umenirekodi, mjinga sana kumbe, mjinga sana wewe. Huyu akaja akasema bibi Kijacho msela, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Bibi Kijacho msela. So Mama Dangote anasema we fala kumbe. Mtoto wake huyo, lakini ndio hivyo. Unajua tena kisela. So hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema kuwa ila tunazeeka jamani, haya mambo ya filter tuyaacheni tu. Huyu akaja akasema kuwa Esma unazeekaje na pesa uko nayo, umuone mama yako amerudi ujanani. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema umependeza sana. Huyu anasema kwamba akikataa mimi nipo bebi wangu nitakufundisha. Anajiita Zoo Outfit. Kwa sababu kwamba njoo mimi nikufundishe, Mama Dangote akikataa. Huyu anasema Esma nitumie buku 5 jamani, nina shida nayo. Huyu anasema ndugu zangu pole na majukumu, samahani sana, nipo chini ya miguu yenu na waomba mnisaidie bima ya afya na msaada wa chakula, nateseka sana na huyu kwamba na huu mguu naoza, mguu wangu nikiutazama, naishi na bibi yangu ananitegemea kwa kila kitu. Nilikuwa napiga bodaboda kuendesha maisha yangu na bibi yangu. Bahati mbaya nilipata ajali mbaya sana nikavunjika huu mguu zaidi ya mara 3, nateseka sana. Na waomba mnishike mkono ni samee kwamba nisimame tena, nipambanie kesho yetu. Kaweka hapa namba yake 0650 89 10 30. Anaitwa Moi Kikoti. Anasema anaoza jamani. So ya anaomba msaada huyo kwa yeyote ambaye atapata kumsaidia amsaidie. Sasa kwamba kofia kama yako naipata wapi Esma? Kwa sababu kwamba mbona humsalimii mama yako? Mbona humsalimii mama yako? Huyu hapa anasema kwamba Esma, naomba kesho niwe muonjaji. Huyu akaja akasema kwamba ujue sasa una kwamba ujue sasa unaosifi una kwamba ujue sasa unaona sifa kutojua kupika hovyo. So hapa anasema kuwa Esma Platnumz anaona sifa kutojua kupika hovyo. Huyu anasema kwamba sasa kwani kujua ndo nini sasa? Kwani kuna mtu alizaliwa anajua kila kitu? Kwa sababu kwamba wewe unayejua kupika una kipi cha kumzidi Esma mbwa koko wewe? Kwa sababu kwamba uhaji wa Instagram bwana mna vituko, usinge mjibu yeye haoni watu wanafungua magrupu ya WhatsApp ya kujifunza kupika na watu wanalipia. Sasa kwamba vipo vingi aliye niumba anajua walai. Okay, by the way, huyu hapa amemjibu huyu aliyemwambia kuwa wewe una nini cha kumzidi Esma mbwa koko wewe. So huyu hapa akasema vipo vingi ninavyomzidi Esma. Anasema kwamba aliyeniumba anajua. Haya, sasa kwamba kwanza filter hazikutendei haki Esma, wewe ni mzuri kweli kweli hata bila filter. Huyu anasema kwamba nakuja unifundishe wakasa kwamba Mama Dangote kwa viazi. Huyu anasema kwamba sema mwambie mama asipike bagia, kwamba amwambie mama apike bagia siku moja. Ameshawahi kupika. Ameshawahi kupika. Huyu anasema kwamba imebidi aanzishe kwamba inabidi uanzishe vlog yako. Mama Dangote ana upendo, eti anataka kulala nini? Kwamba anataka kulala nini tukupikie. Huyu anasema kwamba kwa nini ringa jamani? Kwa sababu kwamba hivi ndoa yako ilishaga wapi Esma?